Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumo katika mwezi wa Dhulhijja ambapo leo ni siku ya pili ya mwezi wa Dhulhijja. Masiku haya ya Dhulhijja, sasa kikubwa cha kufahamu katika haya masiku ya Dhulhijja ni kwamba ni upi umuhimu wa masiku haya 10 ya Dhulhijja. Hili ni jambo la kwanza lazima tulitambue. Je, mtu kama Muislamu haya masiku ya Dhulhijja uzito wake ni upi? Yana uzito gani katika Uislamu? Hiyo ni namba moja. Namba mbili, je, ni pana mambo gani ambayo ya msingi ya kuyafanya katika masiku 10 haya Dhulhijja? Kwamba mimi nikiwa Muislamu niseme la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, baada ya kujua kwamba masiku 10 ni masiku bora, haya masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini pia mbali na kuwa ni masiku bora, kuna mambo gani ambayo mimi kama Muislamu niseme la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ninatakiwa kuyafanya? Haya ndio ya muhimu. Sasa katika ubora wa masiku haya 10 ya Dhulhijja, ambalo ni tumesema Dhulhijja ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoyazungumzia masiku haya akasema, mala amalu fi ayamin afdala minha fi hadhihi. Nukta ya kwanza hii kama tena. Mtume anasema hakufanya mtu jambo bora, hakufanya mtu wema, hakufanya mtu jambo la kheri, ikawa amelifanya lile jambo la kheri katika masiku bora kama masiku haya. Nukta ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema umuhimu wa masiku bora na ukubwa wa masiku haya 10 ya Dhulhijja ni kwamba hatofanya mtu jambo, katoa sadaka, kaswali swala za wajib, kafunga somu za sunna, na miongoni mwake kuna funga katika masiku haya 9. Kuna kufunga siku 9, yani katika masiku 10 tunafunga siku 9 Dhulhijja. Sasa haukufunga wewe isipokuwa utakuwa umefunga katika masiku bora ambayo haukupata kuyafunga. Haukutoa sadaka wewe katika masiku haya isipokuwa utakuwa umetoa sadaka katika masiku bora ambayo haukupata thawabu za utoaji wa sadaka hizo katika masiku nyingine. Kwa sababu tunaambiwa yudhaifu lahum fiha al-ajra wa yu'ti fiha jazila thawab rahmatan minhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jema ulifanyalo katika haya masiku 10 unalipwa maradufu. Umetoa sadaka wewe, kwa sababu umetoa sadaka katika masiku bora zaidi, unalipwa maradufu. Umewalisha mayatima, unalipwa maradufu. Umesaidia wajane, unalipwa maradufu. Umesaidia maskini, unalipwa maradufu. Umesaidia wasiojiweza, unalipwa mara mbili zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unafanya matendo hayo na umefanya jambo hilo katika masiku haya 10. Masahaba Bwana Mtume wakamuuliza, ikiwa kufanya jambo jema katika masiku 10 ya Dhulhijja ikawa hakufanya mtu jambo jema likawa bora kama kulifanya katika masiku 10 ya Dhulhijja, na likawa la malipo makubwa ambayo hayapatikani katika masiku nje ya masiku ya Dhulhijja. Tufanye umetoa sadaka, umeswali swala ya wajib, umeswali ya dhuhuri wewe katika masiku ya Dhulhijja, Thawabu za swala yako ya dhuhuri katika masiku 10 ya Dhulhijja hayalingani na thawabu za miezi mingine na masiku mengine. Sasa masahaba wakamuuliza, ikiwa kufanya jema moja tu katika masiku haya 10, yani haifikii mtu atakayefanya mema afanyavyo katika masiku mengine. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu, hata vita. Sikilizeni sawa sawa, hata vita. Yani haya masiku 10 ubora wake kiasi cha kwamba mimi tufanye baada ya mwezi wa Dhulhijja nikaenda nikaingia vitani. Je, mtu ambaye anaingia vitani hamzidi anayefanya mema katika masiku 10 ya Dhulhijja? Masahaba wanamuuliza, wewe unasema masiku 10 haya ni bora na atakayefanya mambo mazuri na mambo mema katika na mambo ya kheri katika haya masiku 10 atakuwa amefanya katika masiku bora ambayo hayafikiwi na masiku mengine. Sasa swali, masahaba akasema, na hata kama mtu akiingia vita katika miezi mingine na masiku mengine bado hajamfikia anaitenda mema katika masiku 10? Masahaba wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, akasema wala aljihadu, hata vita. Yani wewe ukaingia vitani, na nyie mwajua vita watu wakaingia wakakatika miguu, wakakatika mikono, wakafanyaje, wakapoteza ndugu zao, majeshi yakafa. Haifikii jihadi hiyo ya watu na wakafa na wakafanya nini, haifikii masiku 10 ya Dhulhijja kwa yule atakayefanya mambo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja, haifikii. Lakini Bwana Mtume akasema jihadi ambayo inayoweza kufikia mema ya mtu anayeyafanya katika masiku 10 ya Dhulhijja, jihadi ni jihadi hii. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja yukhatiru binafsihi, akatoka yeye mwenyewe kuelekea vitani, amejihatarisha, kajitoa anaelekea vitani, wa malihi, na akatoka na mali yake. Yeye hajatuma majeshi, hajasema natuma majeshi ende vitani. Katoka yeye mwenyewe, yani vita ambavyo vinaweza vikafikia thawabu za afanyaye jema katika siku 10 za Dhulhijja ni yule mtu ambaye atakayetoka yeye mwenyewe kwenda vitani, na asitoke mwenyewe tu, atoke na mali yake, atoke yeye na mali yake yote. Kisha falam yarji bishay, kisha akapigane vita, na ikitokea amerudi salama, arudi yawe hana kitu kabisa, yani ile mali imekwisha kabisa, yani hana kitu kabisa, karudi mweupe. Vita hivi ndo vinaweza kuwa na thamani na kufikia thawabu za mtu ambaye anafanya mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Huo ni ubora wa haya masiku 10 ya Dhulhijja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake mengine ambayo yanapatikana hata katika kitabu cha Musnad Ahmad anasema, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi, hakuna masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo mtu akafanya mema yakawa mema yale yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufanya mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa lugha nyingine, hakukupata mtu kufanya mema, mema yale yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama afanye mema, afanye mambo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Unataka wewe sadaka yako imvutie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka yako itoe katika masiku ya Dhulhijja, haya masiku 10 ya Dhulhijja. Unataka kuwalisha maskini, kitendo kile cha kuwalisha maskini kimvutie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya kitendo kile cha kuwalisha maskini, basi kifanye katika masiku 10 ya Dhulhijja. Unataka funga yako, unataka funga, ukifunga funga ile inamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi hakikisha funga yako unajitahidi kufunga katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Hii funga inamvutia Mwenyezi Mungu. Boresha swala zako. Kama uboresha swala zako, swala yako ya asubuhi iboreshe, swala yako ya dhuhuri iboreshe, swala yako ya alasiri iboreshe, swala yako ya magharibi iboreshe, swala yako ya isha iboreshe. Boresha swala zako, kwani hautokuwa umeswali katika masiku bora yenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na swala zako zikawa ni zenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuswali swala vizuri tena katika masiku 10 ya Dhulhijja. Swala zako hizi ni zenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka yako utakayoitoa ni yenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni mambo gani ya kuyafanya ewe mtumwa wa Mwenyezi Mungu? Mambo muhimu ya kuyafanya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faakthiru fihinna minat-tahlili, zidisheni sana katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, zidisheni sana kuleta tahalili. At-tahalili ni kule kusema la ilaha illa Allah, hiyo ndo tahalili. Kwa hiyo kila unapofukaa wewe umepata fursa umekaa, useme tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, ufanye tahalili. Kwa hiyo mambo ambayo ya muhimu ya kuyafanya, jambo la kwanza Bwana Mtume anasema tuzidishe sana kufanya tahalili. Nini faida ya tahalili? Ndugu zangu, katika maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, utajo bora zaidi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au uradi mbora zaidi, oradi nyoradi tunazozileta tukitaka uradi bora zaidi ni la ilaha illa Allah. Bwana Mtume anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, kwamba dhikri bora zaidi au kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko bora zaidi ni kule kusema la ilaha illa Allah. Lakini katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi minad dunya, yule ambaye atakayekuwa mwisho wa maneno yake duniani, mwisho wa maneno yake duniani, yani anakata roho, la samahallah, yani mtu tayari yuko katika mwisho, anakufa mathalan. Yule ambaye maneno yake ya mwisho wakati anaondoka uhai wake, wakati uhai wake unatoka, yakawa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, Bwana Mtume anasema dakhala aljanna, mtu huyo ameingia peponi. Kwa hiyo mtu ambaye anayekata roho, huu ni ukubwa wa maneno ya la ilaha illa Allah. Tumesema kwanza la ilaha illa Allah ni afdalu dhikri, ni utajo bora zaidi, jambo la kwanza kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo la pili, hata yule ambaye mwenye kutokwa na uhai yakawa maneno yake ya mwisho wakati anatokwa na uhai ni kusema la ilaha illa Allah, basi mtu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wakati anakata roho ikawa maneno yake ya mwisho nkusema la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mtu huyu ameingia peponi kwa kusema la ilaha illa Allah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno mengine anasema hakuna neno ambalo akilisema mja fayamutu ala dhalik, akafa akiwa na neno hilo, illa haruma ala nari, neno ambalo akisema mtu wakati anataka roho, anakata roho, hata kama alikuwa ameandikiwa maana yake, hata kama alikuwa ameandikiwa mtu wa motoni, mathalan likithrati a'malihi as-sayyi'a, kwa yale matendo yake yaliyokuwa mabaya kuwa mengi, kwa sababu siku ya Kiyama faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa matendo, kinachopimwa matendo. Sasa matendo yake mabaya ni mengi kuliko matendo yake mazuri, lakini ikawa mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, tunaambiwa mtu huyu ameharamishiwa kupata nini? Moto.
Kwa hiyo la ilaha illa Allah ni dhikri na ni utajo ambao unakupeleka peponi. Lakini la ilaha illa Allah ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao unakuharamishia moto, ambao unakukinga na moto. Aktharu min dhalik, zaidi ya hilo ni kwamba afdalu dhikr, ni utajo bora zaidi. Utajo bora zaidi ni kusema la ilaha illa Allah. Siku moja katika hilo ni jambo la kwanza, afwan, katika jambo la kwanza mina tahalili. Jambo la pili ambalo twatakiwa tulifanye katika mambo ya kuyafanya, baada ya at-tahlili. Jambo la pili ni at-takbiri. Kwa hiyo fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri, na kuzidisha takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muhimu kuzidisha takbira. Kwa hiyo tuwe mara nyingi katika kawaida tunapokaa tuwe ni wenye kuleta nini? Takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Umeona imeambatana nini? Dhikri hiyo imeambatana na tahalili ambayo tumesema ni afdalu dhikri, alafu kisha imeambatana na nini? Na takbir. Sasa takbir fadhila zake ni nini? Katika moja ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man kabbara takbiratan inda ghurubi shamsi ala sahili al-bahr rafi'an sauta. Sikiza maneno mazuri ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anasema la samaha Allah, mtu afwan, Bwana Mtume anasema mtu kaamua anataka kurelax kivyake, anataka kujipa raha, akaamua aende baharini. Kama leo mwavyojua watu wengi, mtu akitaka sehemu ya kwenda kupumzika, cha kwanza ukimbilia wapi? Ukimbilia bichi, anataka kapate upepo mzuri. Sasa Bwana Mtume anasema huyu mtu kaenda kupata upepo mzuri, kaenda ufukweni, kaenda bichi. Alipofika pale bichi, basi akafanya takbir, amekaa zake pale bichi, anaangalia, anakula upepo wa bahari, kisha akawa aleta zake takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Yuko bichi kijana anakula upepo mzuri safi, upepo unavutia, kijana anakula maupepo, anasikia raha, yuko pembezoni, lakini hasemi mambo ya kipuzi, analeta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko zake pembezoni mwa bahari. Tena wakati huo takbira yenyewe analeta rafi'an sauta, anadhihirisha sauti yake, yani hafichi sauti yake, haseme ile Allahu akbar, anatoa sauti yake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko ufukweni. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mja huyu akiwa analeta takbira namna hiyo, a'tahu Allahu minal ajri, a'tahu Allahu minal ajr bi'adadi kulli qatratin fil bahr 10 hasanat. Mwenyezi Mungu, tizama, Mwenyezi Mungu atamlipa mja huyu mwenye kuileta takbiri akiwa ufukweni mwa bahari, kwa kila tone la bahari atamlipa mara 10. Kwa kila tone la bahari, katika kila tone la bahari mtu huyu atalipwa 10, mema 10 katika kila tone la bahari. Kwa kufanya nini? Kwa sababu ya nini? Ya takbira, kwa kuleta takbira. Unaona uzito wa takbira. Wa khairul mithal, na mfano bora ni mfano huu tulioutaja, Kwamba mtu yuko ufukweni analeta takbir, basi kuleta takbir kule akiwa ufukweni, ulipwa kila tone la bahari ulipwa mema 10. Matone ya bahari yako mangapi? Atalipwa katika kila tone mara 10, mema 10. Atapata thawabu kiasi gani? Huku tu ni kuleta ile takbira. Sasa ukienda ufukweni, ukiwa unataka kwenda kurelax ufukweni, kuna jambo kama hili muhimu. Ukiwa huko pale ufukweni, usifanye mambo ya kipuuzi tu. Usifurahie tu yale maji ya bahari, usifurahie tu ule upepo wa bahari. Chuma pia, chuma. Sasa fikiri kwamba wewe unalipwa, hujaambiwa katika masiku 10 ya Dhulhijja, yani kuletu kuleta takbira ukiwa ufukweni, sio katika masiku 10 ya Dhulhijja. Sasa vipi ukienda ufukweni ukaleta takbira katika masiku 10 ya Dhulhijja? Wale wanaopenda kwenda mabichi, basi ni fursa, kwa sababu kama malipo ni haya, basi kwenye mwezi wa Dhulhijja, katika masiku 10 ya Dhulhijja mtu ulipwa zaidi. Lakini katika jambo jingine la kufanya ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema baada ya tahalili na takbir, anasema watahmidi, na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kule kusema alhamdulillah. Kwa unapata mambo mangapi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Dhikri mbili hizo tayari umezipata. Kisha pana alhamdulillah. Na ni bora zaidi ndugu zangu, alhamdulillah iambatane na ile tasbihi mashuhuri, ni bora zaidi. Huko kumshukuru Mwenyezi Mungu tutakiwa katika mambo ya kufanya, katika mambo bora ya kufanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ni at-tahmid, ni kusema alhamdulillah, ni kule kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anytime alhamdulillah, every time alhamdulillah, kila ukipatapo chance alhamdulillah, seme tu alhamdulillah. Lakini bora zaidi uweke alhamdulillah katika nini? Tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu. Unaenda kupata mangapi? Yaani umeenda kukusanya zile zote, umeambiwa mambo bora ya kuyafanya, tahalil iko ndani ya hiyo tasbihi. Umeambiwa mambo bora ya kuyafanya ni nini? At-takbir ipo ndani ya hiyo hiyo nini? At-tasbihi. Umeambiwa mambo bora ya kuyafanya bora zaidi ni at-tahmidi. Kwa hiyo ni kule kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bora uyakusanye at-tahalili ile, uikusanye, ukusanye na at-takbir na ukusanye na at-tahmid, uzikusanye katika tasbih. Hazikupi tabu, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Itakuwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maana yake hapa kilichoongezeka nini? Ni subhanallah. Kilichoongezeka nini? Ni subhanallah. Na kuongezeka subhanallah ndo pakatoka ikawa nini? Ni tasbihi. Isingekuwa na subhanallah ingekuwa ni mujarradu dhikr, ingekuwa ni utajo tu wa Mwenyezi Mungu. Unamtaja Mwenyezi Mungu bitahalili la ilaha illa Allah, unamtaja Mwenyezi Mungu bitakbiri Allahu akbar, unamtaja Mwenyezi Mungu bitahmidi kwa kusema alhamdulillah. Lakini ukishaweka subhanallah tayari umevuna nini? Tasbihi. Hii huitwa nini? Tasbihi. Sasa imeenda kuwa tasbihi kwa kuwepo nini? Neno subhana, usabbihu llaha subhana, kisha kuwa tasbih. Na tasbih ina umuhimu, takujua tasbih muhimu. Mtizameni Nabillahi Yunus. Nabillahi Yunus Ili neno subhana lahid ni muhimu likawepo. Nataka kuonyesha kwamba tukiweka ile tahalili kwenye tasbihi na tukaweka ile takbir kwenye tasbihi na tukaweka ile tahmidi kwenye tasbihi ni bora zaidi. Kwa nini? Tizama, nakupeni mambo mawili. Malaika kabla ya Nabii Yunus, malaika Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mwenyezi Mungu anasema nataka mimi kuweka kiongozi juu ya ardhi. Malaika wakasemaje? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika wakawa na judgments, wanamuhoji Mwenyezi Mungu, anambia unataka kumweka kiumbe ambaye atakafanya ufisadi juu ya ardhi, atakayemwaga damu juu ya ardhi, atakayeichafua ardhi. Na Qur'an nasema wala tufsidu al-ardha ba'da islahiha, msiichafue ardhi baada ya ardhi kuwa nini? Kuwa safi. Sasa yale mahojiano yale baina ya Mwenyezi Mungu na malaika, na malaika kuhisi kujadiliana na Mwenyezi Mungu ni kukosea. Malaika walifanya nini? Walifanya nini? Walifanya tahalili? La. Malaika walifanya nini? Walifanya takbir? La. Malaika walifanya nini? Walifanya tahmidi? La. Malaika walileta tasbihi, walisemaje? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa hiyo walitumia neno nini? Subhana. Kwa hiyo ona kilma cha subhana ambacho ndo hunda tasbihi, ona uzito wake. Malaika maneno yote hawakuona neno la kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yale majadiliano, hawakuona neno bora lifaalo kutumika isipokuwa kusema subhana peke yake. Njoo katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wafasiru wa Qur'an wanauliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza subhana.